مشتاق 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 يا رسول الله، حبيبي محمد، قلبي ينبض لرؤاك. مشتاق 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 يا رسول الله، حبيبي محمد، قلبي ينبض لرؤاك.
Haya haya sasa. Haya hatukunywi.
ذاك النور في راح يديك، زاد شوق لقائي إليك، فاسقني يا رسول فإني قد ظمئت وكأسي لديك. ذاك النور في راح يديك، زاد شوق لقائي إليك، فاسقني يا رسول فإني قد ظمئت وكأسي لديك. مشتاق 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 يا رسول الله، حبيبي محمد، قلبي ينبض لرؤياك. مشتاق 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 يا رسول الله، حبيبي محمد، قلبي ينبض لرؤياك. مشتاق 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 يا رسول الله، حبيبي محمد، قلبي ينبض لرؤياك. والنور لاح النور لاح لما حضرنا أبا الزهراء. المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله. والنور لاح النور لاح لما حضرنا أبا الزهراء.
Nimepata hiyo basi, pesi moja basi, pesi moja basi. Ha?
أشكي لمين وقتي وحالي، وأقول لمين النبي غالي.
Eti wewe leta mshipi hapa, ni hapa tayari.
أشكي لمين وقتي وحالي، وأقول لمين النبي غالي. إيه اللي غير أحوالي غير الغرام برسول الله. المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله. والنور لاح النور لاح لما حضرنا أبا الزهراء. طول عمري بتمنى أشوفك وانظر جمالك وأبوسك. طول عمري بتمنى أشوفك وانظر جمالك وأبوسك.
Safari ini.
Allah Allah.
صبرت نفسي بأحاديثك وأقول لابد في ليلي أراه.
Wewe
المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله.
aishi basi.
والنور لاح النور لاح لما حضرنا أبا الزهراء.
Oh, safari karibu. Wakati hapo.
يا صاحب القبة الخضراء اللي علينا بالنظرة، حديث لجدك طمني، وبذكره هفضل متهني. حديث لجدك طمني، وبذكره هفضل متهني. أنا من حسين وحسين مني، يا ابن بنت رسول الله.
Tanguka.
لما ذكرنا رسول الله والنور لاح النور لاح، لما حضرنا أبا زهراء. ست الكريمة بنت الزهراء، عالية المقام نظرة يا طهرة. ست الكريمة بنت الزهراء، عالية المقام نظرة يا طهرة. ودي علينا بالنظرة، بجاه جدك رسول الله. عابد يحمل في جنبيه إشراق اليقين، وكله آي وسر وسر فوق الجبين، إنه القرآن
Mshai ule ulikuwa kule
Hapo mshikaji.
عمت بها الأرجاء وتضوعت مسكا بها الأحياء. أبناء الشعر قد بنوا أسطورة. العزم فيهم والرجولة أعياء،
Sasa sasa mwanza ngadeni.
والجرح ينزف والشفاء.
Kidogo tu ustadh. Ustadh Feruzi.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Alhamdulillah, ikiwa tuna furaha tele, furaha kubwa kwa mapenzi ya hali ya juu sana, tukiwa na kiongozi wetu, shekhe letu sahibul maqam Sayyid Jafar Sadiq, tukiwa twatembea katika matembezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna safari za raha kama safari za Bwana Mtume. Hakuna vikazi vya raha kama vikazi vya Bwana Mtume. Hakuna mafungamano ya raha kama mafungamano ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa tuko juu katika undanyi, pahali ambapo kwaitwa Wesu, tukiwa tumekuja kuwatembelea baadhi ya ikhwani, baadhi ya ndugu. Na hii ni moja katika thamara ya Maulid. Thamara ya Maulid, kwa kuwa sahibul Maulid afanyikiwao Maulid kama haya, sherekewao, atuambia neno kama hili, zur ghiban tazdad hubba, mzuru ndugu yako Muislamu wakati baada mwingine, ndio mahaba huzidi. Na hakuna kitu tutatafuta isipokuwa mahaba, watu kupendana. Ahiba linasi ma tuhibu linafsik, wewe wapenda kutembelewa, na wewe mtembelee mwenzako, na wewe uweze kuwa umepata na kutuma mahaba kutoka kwake. Tumekuja kuwatembelea ndugu zetu kina Muadh, kina Tirmidhi, ambao zamani hizo tulikitembelea baba yao pamoja na wao. Sasa ile alaka bado iko kwa watoto wao, tuendelea kuwatembelea wao kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wasia wake, kwa kuwa yoyote atakao kheri na atakao kama amwamini Mwenyezi Mungu, basi ahifadhi mahaba ya babake. Yule mtu aliokuwa akimpenda babake na amhifadhi. Na hawa baba yao alikuwa na alaka na mwenyewe Alimamu Alhadhir Said Muhammad bin Shariff Said AlBeidh. Wote wawili wameondoka, wako katika rahma ya Mwenyezi Mungu. Sasa imebakia watoto, na watoto wamerithiana mahaba kama haya yako kwa watoto kina Tirmidhi, yako kwa mtoto wa shekhe letu mwanachuoni wetu Alimamu Alhadhir Said Muhammad, tunaye Said Jafar. Twatembelea bado hawa vijana tukiwa grupu hivi hivi kutoka zamani. Tazdad hubba, fatuma haya mahaba katika kutembelea, japo mwaka mara moja, lakini mahaba yazidi, na tuamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie mahaba kwa kupendana sisi kwa sisi, ndio tutajua na sisi kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tutajua mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wal afu minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi jaala almahabbata fi qulubi almu'minin wa jaala almahabbata sababan min asbabi aliman wa jaala almahabbata sababan lidukhuli janna, wassalatu wassalam ala sayyidi alinsi waljan alladhi hadana ila tariqi aljanna wa ala alihi wa sahbihi ulil khair wal hidayah alladhina uqu min alfitna. Amma ba'd, tuko hapa Undanyi Weso Mlimani baada ya kusoma maulidi yetu ya Voi Railway yanayosimamiwa ama ilikuwa ikisimamiwa na mzee wetu Maalim Aboud Bin Umar Mbarak Al Mansur. Na kawaida yao wazee wetu wametuwekea ada hii, na ada hii tuendeleza, kwa kuwa baada ya maulidi siku ya pili waje hapa ndani Weso kutembelea wapenzi wao, na miongoni mwa mpenzi wao ni Alhaji Hassan. Na jana tulipata salamu zao kwa kuwa alhamdulillah wana msikiti, lakini wahitajia madrasa ambayo ya kusomesha watoto wao. Unapoona milimani, lakini ujue kuna majumba yamefichika ama yako ndani ya mashamba. Ukiangalia juu, ukiangalia chini, utaona ni majumba. Na hawa ndugu zetu Hassan na Tirmidhi na Bukhari, kuna wote ni watu wapenda sana Ahlul Bait, na walisikitika kwa kuwa hakupata taarifa ya Maulid ya Voi, na wao wangekuwa wameshirikiana na sisi, kwa sababu wao natoka baba yao ilikuwa hakosi Maulid ya Voi, na wao ni katika wanafunzi wa Maalim Aboud bin Umar Mubarak Al Mansur, na wameamirisha shamba lao ambalo lilikuwa zuri, shamba la green, shamba la khudh, Shamba la Nudwa. Wewe mwenyewe utastajabu kwa uwezo wa Allah. Kwingine kote kuna ukame, kuna weupe, kumekauka, lakini kwao alhamdulillah, Mungu azidishie manyasi yako, ulimaji huko, japo sema mvua imeshuka, inabidi wateke maji watie katika mashamba yao, na wamejaribu kujitahidi kila cha kumezwa, kila cha kupandwa wafanya, mpaka ametuwekea. Tukiangalia hapa tunaona birika, ili birika ni la samaki, yani wanaweka samaki, wanawalea samaki na wanatoa, wana mabirika kadha ambayo kama yote ya samaki wanashughulikia. Na kama unavyoona minyua iko hapa, ndizi ziko hapa, tamata ziko hapa, sukuma ziko hapa, cabbage waendelea kulima sasa, dawa ambayo kwamba kipenda mzee wetu Alimamu Hadhir, nana pia iko hapa, viazi vitamu viko hapa, pilipili, ma avocado na kila umeme. Na hii ndio katika starehe kubwa ya duniani na starehe kubwa ya akhera, na ndio katika neema ambayo kama Mwenyezi Mungu ametuneemesha nini, neema ya mashamba. Soma Abasa, falyanzur linsanu ila tuami anna sababna almaa thumma shaqaqna al-ardha faambatna fiha habban wa inaban wa qadhban wa zaitunan wa hadaika, zabibu pia ziko, wa hadaika ghulba wa fakihatan mataan lakum wa lianamikum.
Zaituni ونخلة ولبا فاكهة وأبا.
Hii ndio inataka mataan lakum, starehe yenu nyinyi, wa lianamikum, na wanyama wenu. Na wanyama wako mbuzi wako hapa, ng'ombe wako hapa, kondoo wako hapa, kuku wako hapa, kila wanyama. Alhamdulillah, neema kubwa. Shamba hupumbaza, wenyewe wakwambia vitu vitatu hupumbaza moyo, vitu vitatu hupumbaza moyo. Mwanzo alwajul hasan, uso mzuri. Ukipata sura mzuri huwa ni kisha walmau jar, maji ya kupita, na maji ya kupita yako tumeona. Kisha na nini, khudru, kijani, yani moyo. Ndio kuna Mwenyezi Mungu kila kwenye pepo hutaja na mito na mashamba. Innal ladhina amanu wa amilu salihat lahum jannatun tajri min tahtiha jannatun tajri min tahtiha mabustani, hupita chini yake mito. Al-anhar, japo mito ya peponi si mito ya duniani, lakini ni mito bi maana ya vile tunavyoona sisi. Sasa peponi kuna mito ambayo kama tunavyojua imetajwa katika Qurani, mto wa maji, mto wa asali, mto wa maziwa, mto wa pombe ama shizi, yote iko peponi. Duniani nini? Mito ya maji. Hii ni shamba, ni kuonesha utendakazi wa Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumezesha, Mwenyezi Mungu ndio kusababisha, na ndio maisha ya binadamu yanatokana na shamba, maisha ya hayawani yanatokana na shamba. Binadamu anaishi kwa shamba na hayawani anaishi kwa shamba. Ndio kuona Mwenyezi Mungu amesisitiza watu wa vitongoji kushinda watu wa mjini. Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakati minas samai wal ard. Walau anna, lao walikuwa ahla alqura, watu wa vitongoji, qura jamu ya qarya, qura vitongoji ndio hivi sasa. Amanu, Mwenyezi sema lau anna nasa, kama kwa watu, lau anna alqura, maana hawa ndio wenye baraka. Amanu wattaqau, wakamwogopa Mwenyezi Mungu, la fatahna alaihim, tungeliwafungulia juu lao barakati minas samai wal ardh.
Kuna baraka za mbinguni na kuna baraka za ardhini. Baraka za mbinguni zipi? Ni mvua. Mvua ndo baraka, ndio Mwenyezi fi samai rizqukum. Hii ni mvua, ni baraka. Wa anzalna minas samai maan mubaraka, maji yaliyobarikiwa.
Mubarak.
Na hapa mubaraka pia yuko mubarakan, maji yaliyobarikiwa. Yani yamebarikiwa na nani? Yamebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Maan mubarakan. Katika maji, unajua katika Qur'ani kuna maji sampuli 25. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametaja maji 25. Na ukitaka utaingia kuna maan sajaji. Kuna hiyo maji haya, kuna maji ya mvua, maji ya mito, maji ya uyun, maji ambayo kwamba ya mitumbuka, maji ambayo yametumbuka. Waja'alna min almai kulla shay'in hayy, tumeumba kutokana na maji. Jaala kwenye Qur'ani bimaana kuumba. Inna Allah wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi, taumba. Maana kuumba sana ni kuumba. Jailul malaika, ameumba malaika. Kwa Mwenyezi Mungu ameumba haya maji na akateremsha maji maan mubaraka. Hasa hizo baraka zisha kutoka mbinguni zikaingia katika ardhi, basi tuna ardhi nayo yabarikiwa. Ndio hii ni ambapo kwamba green naona hii ni watu waenda kutembea, waenda wakalipia, watu gharimu wakiweka mashamba, wakiweka wafanyikazi wa kutengeza hii green tu. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Nini ndio mfano wa binadamu? Binadamu anakuwa namna hii kisha anakauka. Na Mwenyezi Mungu akasemaje? Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa sawa walladhi qaddara walladhi akhrajal mar'a fajalahu ghuthaan ahwa. Yani kani ghuthaan kisha ni ahwa, yani kani takataka ambapo kwamba ni mar'a. Haya ndio makulisho, mataan lakum wa lian'amikum. Leo wanyama wanaemeka na sisi tunaemeka. Mashakil yaliyokuwa ulimwenguni wa sasa, haya makulima yamekuwa yametiwa madawa mengi, yametiwa makemikali mengi, mpaka yamekuwa badili ya kuwa yana faida ya manufaa, yamekuwa madhara. Lakini kama sehemu kama hizi hakuna makemikali, chochote ni nature, tabia zetu nzuri. Kwa siku hizi hazina maradhi. Ndio hapa wenzetu wakasema huku hakuna maradhi, labda ukiyataka ulete mwenyewe huku. Huku hakuna maradhi, ukiyataka usitoka na mjini uwalete watu wa huku, lakini hakuna huku wenyewe kwamba hakuna hasad kabisa wewe.
Hakuna hasad.
Huku akili hupumbaa, akili hutulia, huku waweza ukatunga, huku waweza ukahifadhi, huku waweza kuwa makini, huku waweza ukapoa. Ndio utaona watu wote, hakuna tajiri ila ana shamba. Niambie tajiri gani kwamba sikuwa na shamba? Baina shamba moja na kila tajiri ana shamba. Mengine ni mashehe wana mashamba, mustadha na mashamba. Al-Habib Omar bin Ahmad Babakar Bismit alikuwa na shamba lake Ngazija Zanzibar, wageni wake akipeleka kule amejenga nyumba vizuri. Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Habashi alikuwa na shamba lake Anisa, mwenyewe alilipa jina akaita nini? Anisa. Maana Anisa yenye kupumbaza, maana mwenyewe katika shamba lake alipumbaza. Hapo Anisa ndio kulifanya kazi, Anisa ndio kulitoa wanafunzi, Anisa ndio alosomesha. Na wakati mwingi alikuwa kwa Anisa, alipopiga vita katika Siuni akakimbilia zake Anisa, akasomesha Anisa kule. Na Mwenyezi Mungu akambarikia Ali Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Habashi, kila wanyama alikuwa nao katika shamba lake: farasi, ngamia, ng'ombe, punda, mbuzi, kondoo, kila wanyama alikuwa nao katika shamba lake la Anisa. Na Mwenyezi Mungu alimpa nafasi. Ali Habib Ali bin Muhammad Habashi alikuwa ni tajiri, na katika ajabu yake Mungu alimpa vitu vyote. Habib Ali Muhammad Habashi hakunyima hata kitu kimoja, si za duniani si za akhera. Ikiwa ilmu usiulize, ikiwa uchaji Mungu usiulize, ikiwa ni uzuri usiulize, ikiwa ni kupenda usiulize, ikiwa ni mahaba usiulize, ikiwa ni utungaji mashairi usiulize, ikiwa ni ikbali usiulize, ikiwa ni kabuli usiulize, ikiwa kutoa usiulize. Basi kila kitu amempa yeye. Nini tokea katika mabwana kubwa wakapaa siku zote.
Ukiona saba usiulize. Mwangalia Hasan al-Basri pia nani hivyo hivyo, kila kitu alipewa, uzuri, mali, nasaba, uchaji Mungu, uwali, maneno ya hikma. Hii ni katika zile daraja, dhalika fadlullahi yutihi. Na wengine mawalii wakawa maskini, mawalii wakawa nasaba zako ni duni, mawalii wakawa si wazuri, mawalii wakapigwa vita, mawalii wakapigwa. Lakini yeye Al-Habshi pamoja na yote vita vilikuweko, alikuwa akipiga vita. Tena anapiga vita ni katika Ali Baalawi, Ali Baalawi hasa wale watoto wa mashairi walimpiga vita hasa, mpaka ndio akakasirika akatunga kasida Usutla na ile ilikuwa kwa hasira ile, mpaka manadhalna wa harabna asalu balia yusib aqlu qabal alayhi tadhil wa nahnu bi tariki sawia ma gatu narif hasa Al-Habshi kupigwa kwa nini? Lakini ndio kawaida binadamu kupingwa, kutopingwa ndio ajabu. Ukiwa hupingi basi wewe si mwanadamu. Sasa Mtume anasema al-ulama warathatul anbiya, wanazuoni wamearithi mitume. Sasa utarithi kwa nini? Kwa elimu tu, utarithi na kupingwa na kutukanwa na kusingiziwa, na yote utarithi. Kurithi mazuri tu na mabaya pia urithi shekhe. Na habshana mawili ya kupingwa, wanazuoni na usharifu, na zote hatuzipinga. Wewe ukiwa na zote ziwili una kazi wewe. Kwa mwanachuoni utapingwa, kwa sharifu utapingwa. Na ajabu wewe sharifu utapingwa na masharifu. Hilo ndio la ajabu zaidi hilo. Lakini akawa na msimamo. Unajua mtu akikupinga usipingane naye, fanya kazi. Yeye bwana atasema tu, atasema mchana siku atalala. Lakini sio ujibishane naye, itakuwa tabia za kike. Yeye mwenyewe tabia za kike ujibishana naye. Wewe fanya kazi tu. Yeye atasema atajibishwa na Mungu tu basi. Atabishana na Mungu, atabishana ziumbe. Lakini kesi za kujibishana sasa itabidi tuko kichandeleso sasa na. Wewe fanya kazi. Na zita kubwa kwa yeye hawezi kufanya kazi leo na kufanya wewe ndio balaa kubwa. Kazi kubwa ni ya leo na kufanya yeye hawezi. Sasa bila hawezi basi ndio sasa akutukane, akutemba ila afanye kwa sababu ameshindwa, amejaribu hawezi, na ataka fanya hawezi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ile uadui. Al-Habshi nilimuuliza Said Ibrahim, nikamwambia kuhusu beta manadhana wa harabna salu bali ni vipi huno yusibu akhlu khabal. Akamwambia kweli habibi, kila alompinga Al-Habshi mwisho alishikwa na wazimu. Kila wote walopinga mwisho walikuwa na wazimu. Na alisomesha, akasomesha wanazuoni aliowatoa ni 400 wanazuoni hao. Sio waliosoma, wanazuoni. Na wanazuoni hasa ukifanya hesabu wamepatikana wanazuoni 4000. Yaani wote wanazuoni 4000, silsila ya elimu yao kwa Al-Habshi 4000. Kwa hivyo shamba akaliona ndio jambo zuri. Tunaona matajiri na mashamba, tuna Jumapili ndio huko, Jumamosi ndio huko, wenyewe upumba. Na shamba ndo kazi ya baraka, na shamba ndo kazi ya tawakkul, na shamba ndo kazi ya halali. Hakuna kazi ya halali kama shamba, hakuna kazi ya tawakkul kama shamba. Maana umjepee mtu wewe, ujepee ardhi tu wewe. Huli cha mtu umetia imemea, ndio kazi ya baraka. Leo ukitaka ubarikiwe kuwa na shamba, utabarikiwa sana. Weka mifugo yako pale, mbuzi, ng'ombe, kuku, nini, shamba lako litakugharimu mwanzo. Wenyewe kwambia shamba kugharimu kwa miaka 10. Kisha baada ya miaka 10 ndio sasa ukavuna. Unaweza kuwa tajiri kwa sababu ya shamba. Unaweza kuwa tajiri, na ndio kazi walipokuwa nazo wale watoto wa Nabii Adam, walikuwa ni watu wa mashamba, Kabil na Habil. Kabil huyu kazi yake alikuwa ni mkulima, hizi tembe tembe. Habil kazi yake alikuwa mwenye mifugo, wote walikuwa wakifuga. Nabii Zakaria, kana Zakaria harathan, alikuwa Zakaria ni mkulima. Unajua alikuwa ni kuna Harith, kuna Nazari, tofauti. Harith na Zari. Zari ni mkulima, Harith ni mmezaji. Zari yazrau lardha ni alima, yahruthu ameza.
Ndio Mtume anasema rahimallahu harisal harthi, Mungu amrehemu mwenye kulinda shamba. Na shamba maswahaba walikuwa nao, maswahaba kazi yao ilikuwa ni mashamba. Maswahaba walikuwa wakipenda sana kazi ya mashamba. Answari walikuwa ni watu wa mashamba, Muhajirina walikuwa watu wa sokoni, wa biashara za soko. Manswari walikuwa na mashamba kina Talha na wengineo na wengineo, wote walikuwa wanapenda mashamba Answari. Lakini Muhajirina ni watu wa soko, na watu wa soko tegemea watu wa shamba, na hiyo soko ilikuwa watu wa shamba. Kwa hivyo watu wa shamba wanawapa chakula watu wa mjini, watu wa shamba wanawalisha watu wa mjini. Kwa hiyo tumefika hapa, khulasatul qawli ni kupumbaa. Khulasatul qawli rawihul quluba sa'atan fasaa, sema aliyesema zipumbazeni nyoyo zenu saa baada saa, fa innal quluba idha kallat amiyat, nyoyo zikichoka huwa kipofu. Jipumbaze pumbaze, sio katika kazi tu, wewe uko tukutuku tu unachopumzika. Wewe pumbae. Wewe uko madrasa tu usomesha, siku nyingine pumbae. Wewe uko katika gari tu, wewe Lamu, Mambrui, Mombasa, siku nyingine mara gari ngoja pumbae leo. Kwa na kazi yote, basi uko baharini vua tu vua, na siku nyingine bwana ngoja nipumbae. Unajua ile bongo, akili, mwili wataka nini? Rawihul qulub. Rawihul pumbaza moyo. Moyo pumbae, moyo wasaike, moyo usikie raha. Ndo raha. Watu wengine wana na mifugo hata kutinda hata kuchinja wala kuuza, waangalie tu, kule kuangalia upumbao. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala. Inshallah tunapa promise Ramadhani tunakuchukua zaka kule sasa. Kama kuchukua sita sasa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع القدر والذا والذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما وأخلاق يا علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شيء واقفا بالرضا منك واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل من واغفر استرات أكرم من صدق. وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا في كتابه فيه ناس الشفاء، وعلى الآل كرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرفاء. اللهم عافنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف
ولا تولنا وليا سواك.
ممن خالف أمرك وعصاك.
أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقا بعد تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا منا ولا بين شقي ولا محروما.
آمين. آمين. آمين.
اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مسافرا إلا حفظته، ولا غائبا إلا حفظته، ولا حاجة من حاجة الدنيا الآخرة إلا قضيتها سترتها رب العالمين برحمة الرحمن صلى الله عليه وسلم رب العالمين.
إلا غفرت. آمين يا رب. إلا شفيت. إلا رحمت. آمين يا رب.